Hello wapendwa, karibuni tena katika YouTube channel yangu. It has been a while. Wow, long time, long time. Since last year November. I remember the last video I made, it was in November. So, wow, it's long time. Nimewamisi na ninajisikia vibaya vile sikutoa video wakati niko na content. Tabia mbaya home girl. Si ndio? So nataka tu kuwaambia leo nimejitahidi ninatoa video kuhusiana na mambo ya kazi tu. Kwanza natumaini mwaka mliumaliza vizuri. Na mkaingia 2022 vizuri pia. Na mimi namshukuru Mungu. Mwaka uliisha salama, tukaingia salama, japokuwa kumekuwa na challenge nyingi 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 za corona, familia nzima tuliumwa. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tuko vizuri. Na corona huku bado haijaisha. Ni hii vita ya huko na huko tu imekuja ikafunika funika lile swala la nini la hata sitaki kutaja tena mwe. Haya. Hey wapendwa, kwanza mniambie mmekuwa mkifanya nini siku zote hizi, miezi yote jamani? Kwanza naona mmesubscribe wenyewe. Halo halo. Okay, naona ngoja kwanza niangalie nimepata subscribers wangapi. Okay. Hii simu haina charger jamani. Mbona inaniaibisha? Okay, I will look here on my computer. The opportunity giver, si ndio? The opportunity giver. Wow, mie ndio huyo. Naona hapa. Yeah, naona ngoja nione how many subscribers so far. Wow, 603. Asanteni sana. Na muendelee kusubscribe kwa sababu Mungu akinisaidia, I mean nitakuwa natoa video vile nitakavyoweza. Sasa leo nimewajia na kitu kizuri kwa kweli, kitu ambacho kinatia moyo, na hili ni swala la kazi tu. Kama unavyojua mimi napenda watu watoke kikazi, kwa sababu unavyotoka kikazi na maana unatoka pia kiuchumi. Japokuwa hii hapa ni Cultural Exchange Program. Ngoja ni Google hapa niwaonyeshe. Ehe, hii ni Cultural Exchange Program na hii haichagui umri. Hii ni kwa ajili ya watu wote. Maana ile ya au pair ilikuwa ina walimiti watu wengi, na nimeona watu wengi sana wanauliza maswali, oh, nawezaje kuja, nina miaka 50, nina miaka 47. Jamani, nipende tu kuwakumbusha ya kwamba au pair ni miaka 18 hadi 30. Mwenzangu wewe kijana, baba, mama, shangazi, mjomba uliopitisha miaka 30, hutaweza kuja. Kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya vijana, both wasichana na wavulana, lakini wa 18 to 30 years, miaka 18 hadi 30 tu. Umeona nimepotea hadi nimezeeka. Okay, so leo ninakwenda kuwaonyesha kitu kinaitwa Workaway. Ile sio walk. Acha niwaonyeshe hapa, nimeandika kasummary kadogo. Work, yani work ya kazi. Kuna website inaitwa workaway.info. Yaha. Dot away nini? Aya, kizungu nacho. Workaway.info. Hii ni website ambayo mainly ina base na cultural exchange programs. Nikisema cultural exchange programs, mnaelewa kabisa mambo ya culture. Kwa mfano, kunakuwa kuna exchange ya culture. Wewe unakuja hapa unaishi na familia, lakini labda inaweza kawa ni miezi 3 au miezi 6 au miezi 9 ama miezi 12. Unaishi na ile familia na unakuta familia ile labda ina shamba, ina production yoyote, either shamba la matunda na vitu vingine ama wanyama. Kwa hiyo hii workaway.info ndio website ambayo utakweza kuenda globally, worldwide. Hii sio ya Norway peke yake, hii ni ya nchi yoyote yoyote ile unataka kwenda duniani, iwe ni nchi za Kiafrika, iwe ni nchi ya aina gani, basi hii hapa ndio mahali pake. Kwa hiyo kwanza wanasema ina more than 50,000 hosts.
Host ni zile familia ambazo zitakuhosti wewe, yani ukienda utashukia kwao, lakini huwezi ukaenda ukashukia kwao kabla hujakuwa na mawasiliano na hiyo familia, si ndio? Na ni worldwide. Worldwide maana yake ni dunia nzima, popote pale unachagua nchi zote, more than 170 countries ziko included kutoa huduma hii, unaona? So aha, kwa hiyo vitu ambavyo ningekwenda kuviangalia sasa hivi ni how to join, how much does it cost to join, ni namna ya kujiunga na gharama zao, kwa sababu huyu mtu aliyotengeneza hichi kitu simjui ni nani, ila najua wanachaji na sio pesa nyingi. Sasa sijui nianzie wapi nimalizie wapi, lakini acha twende hivi hivi. Unajua mimi sipendagi mambo ya edit, sijui professional. Professional for who? Professional for what? Just give the information and leave people in peace. I don't do this for money. Kama money itakuja na ikuja italiwa, lakini I just do it for fun, to connect with people, not to get bored sometimes. So that's why I'm doing it. I'm doing this. So kuna baadhi ya vitu hapa nimeandika. Ehe, nimeandika kwamba hivyo nimeshaelezea ni worldwide. Alafu kuna namna ya kujiunga. Cha kwanza, unaweza ukajiunga kama solo traveler. Namba mbili, ukajiunga kama couple ama marafiki. Kwa sababu unavyojiunga kama solo traveler, unalipa kama solo, lakini sio pesa nyingi kabisa kwa mtu ambaye anataka kutoboza na kuona. Hata kama usipopata pesa, lakini ukawa exposed, ukatoka, ukasafiri, ukapata ile traveling experience, ukaenda kwenye nchi fulani, ukaishi na hiyo au host wako atakaokuwa wamekuita. Unaona, hiyo ni experience. You know, in this life money is not, it's not about money. Yani everything is not about money. You know, it's all about experiencing things, and in the process you never know what will happen. Labda unaenda kwenye familia ambayo yule mtu atakupa mkataba wa moja kwa moja wa kukulipa, au unakuta labda basi ni single person, umeenda mara mkaconnect pam, ndoa. He, jamani, miujiza. Okay, sasa kuna njia tatu za ku come across this thing, yani kujiunga kuwa ndani ya hii system. Cha kwanza ni kwamba how to join the community. Cha kwanza, what you have to do is to join the community. Let me show you if I will manage without destroying everything. So, how do I turn the camera? Oh, it's not possible anyway. So let me do like this. Let me do like this. So, kwa sababu mimi sio professional and I don't want even to do it professional wise. So this is the Walkaway community. Unaona hata kwenye giving back to the community wanawek na Tanzania. Unaona hapa Tanzania, sijajua ni mkoa gani, Dar es Salaam. Wow. So unaona hapa wanakuambia find a host, how it works, meet and plan, travel and earn, community, giving back to the community. Wako na mission yao, foundation, UN development goals, donations giver, utaenda kusoma pale. Kwa hiyo jamani, mimi ninavyokupa hizi information hivi, ukae ukijua kabisa mimi sio nakutafutia kazi, mimi nakufungua macho. Unaona? Ehe. Ehe. Travel, yeah, unaona find a host. Host ni wale watu wanao host hizo family. Kama unaona hapa, hawa wote ni watu wanaohitaji watu wa kuishi nao, na hizi ni nani yao. Hii hapa ndio logo yao inaitwa Walkaway. Nafikiri mnaiona hapo Walkaway, si ndio? Ehe. Alafu kwa hiyo hii ndivyo ilivyo. Ukisema join now, ukienda hapa kwenye join now, utaweza kuingiza na majina yako, email yako, hakuna cha namba ya simu wala nini. Ukimaliza pale unasema create the account. Una create kama vile unavyoingia Facebook ama Instagram ama kwenye mtandao wowote. Ehe, ukimaliza basi inakupeleka kwenye payment. Sasa acha nirudishe video pale ilivyokuwa, niwaonyeshe, nime nashindwa niwaonyeshe vile inakwenda. I mean nimeshindwa ku tricky tricky kila mahali, kubonyeza bonyeza kila mahali, nataka nifungue au ngoja nifungue hapa mara moja nione daycare. Kwa hiyo hizi ni their money. Whenever you pay your fees, some money goes to their charity or foundation work. Unaona kama hii hapa ni Help teach at daycare. Sijui kama mnaona nilishasogeza mkono. Help teach at the daycare Center for Child Development in Dar es Salaam. You see hosting rate. Yeah, kwa hiyo hii ni watu wanakuja wenyewe wanapata pesa, wana donate huku kidogo. Unaona? Alafu yeah, kwa hiyo pesa unayolipa haiendi bure. So let me go back to the main page and you can see, yeah, so whenever you have joined it here, you have joined here already, right? Then you will be able to see, you will be able to go and find a host all over the world. Na hiyo pesa utalipa ni for one whole year, na ni pesa kidogo. Of course sisemi kidogo kwa sababu ni kidogo, sababu sio kila mtu yuko nayo, lakini ni kidogo sana kukompea na muda wako utakaotumia hapa kutafuta nini, kutafuta familia. So let's go back to me this way. Okay, yeah, okay, it's a bit not tidying here, but I don't care. So iko na nafasi more than 50,000 places, I mean opportunities in 170 countries. Opportunities ni nini tena kwa Kiswahili? Opportunities, opportunity giver. Mtoa, kuna fursa zaidi ya 50,000 ndani ya nchi 170 worldwide. Sasa utakachotakiwa wewe kufanya cha kwanza ni to join the community by joining now. Mimi sina chochote kile wananipatia kwa kutoa hizi information. Mimi I just look for something potential ambayo itasaidia wawili watatu katika kujaribu maisha. Unajua maisha ni kujaribu. Hata unavyofanya business ni lazima tu unajaribu, si ndio? Kwa hiyo after you have joined the community, cha kwanza, cha kingine uta connect with the host directly. Pale utakuta more, yani watu ni wengi. Mimi ninawaona especially wa hapa Norway, mashamba nini. Yani pia nitatengeneza video nyingine ambayo kuna hosts wako hapa. Afu nione vile utaweza kuapply. Anyway, I don't know yet. So and then after you connect with the host, host ni mtu yule mtu anayekuja kukupokea sasa, ambao mmekubaliana, umeshalipia pesa, mmekuwa kwenye mawasiliano muda mrefu, umejitambulisha, umejiongelesha, mmeongea kwenye simu, mmepigiana video nini. Kwa hiyo mmefahamiana zaidi, sasa ndo unaanza ku travel like a local or, I mean traveler. It depends where you are going. If you be local traveler or international traveler or anywhere in the world, but this opportunity is available all over the world. So now you can travel as a solo traveler, yani unasafiri peke yako solo na kabegi kako wewe kama wewe, ama you travel as a pair. Pair hii sio lazima iwe mke na mume au girlfriend and boyfriend. Hii pair inaweza ikawa mimi labda namchukua na rafiki yangu tulimaliza naye form 6 miaka 50 iliyopita kule. Sasa tunatafutana, yeye unafanya nini, unafanya nini bwana, yeye kuna opportunity hapa nimeiona YouTube kwa mwanamke mmoja, mama mmoja, the home girl from Arusha Tanzania, anatoa opportunity. Kwa hiyo let's join the forces, yani the forces in uchumi wise. Kama ni euro ngapi basi mna, kama ni euro labda 50, huyu analipa 25 na huyu 25, mnalipa, mnakuwa mnaona wale host pamoja. Ehe, unaweza pia uka travel with others or with a group, particular group. Labda nyewe ni group la teachers, mnafundisha shule fulani au mkoa mmoja, kwa hiyo mnajikusanya, mnakuwa kama it's a group of teachers traveling together as a cultural exchange in different part of the world. Aha. So yeah, hivyo ndivyo mnavyoweza kusafiri. Sasa tuje hapa kwenye payment. Kwenye payment wanasema sign after you have signed up, ukisign up as a solo traveler utalipa euro 43. Euro 43 ni shilingi ngapi hapo? Let me check for you quick as euro vs Tanzanian shillings, euro vs Tanzanian shillings, Tanzanian shilling. Okay, euro moja ni Tanzanian shillings 2431 leo tarehe 13 Juni saa 11 na robo. Ni 2400 thelathini na ngapi? 31. Sasa kama uko peke yako una mtu wa kujoin naye forces, utalipa euro 43. Sasa ni euro 43 mara Mara 2431. Kwa hiyo itakuja hapo kama hapo ni 3 12 shika moja. Nilienda shule jamani, eh. Mkuyuni au wapi inaitwa Kayumba Primary School. Kwa hiyo najua kuzidisha. Moja mara tatu ni tatu, tatu mara nne 12 shika moja. Wanasemaga shika moja. Aha, ih, mbona hapa nimeshachemsha nai, sio hivi. Ih, mahesabu haya, ngoja nianze upya. 2431. Msinicheke. Acha nifanyie hapa tuende pamoja. Niko na calculator lakini sitaki kutumia simu yangu, hii simu yangu ingine haina chaja. So tunafanya moja mara tatu ni tatu, tatu mara tatu ni tisa, nne mara tatu 12, shika moja, mbili mara tatu ni sita na hii moja ni saba. Haya, moja mara nne, jamani vitakuja hivi kweli? Hao ni moja mara nne ni nne. Tatu mara nne 12, shika moja. Nne mara nne 16, 17, shika moja. Nane tisa. Jamaa, ehe, tatu tisa sita tisa saba tisa. Kwa hiyo nimekuja kugundua haifiki hata laki, itakuwa ni 97,900. Jamani, N 2 3 Yesu, mi nimeshashinda, mahesabu yalishanishinda. Ah, mahesabu yalishanishinda. Anyway, wewe si una simu eh, zidisha mwenyewe. Mimi simu yangu hii hapa ingine imekufa chaja hapa, ndo nataka niingie tu chati chati kidogo niwaambie watu kwamba jameni. Okay, so ni where's the calculator? Okay, 2000 mara 40, hata 2000 mara 40 yenyewe hapo ni kama 100,000, let's say 100,000 ya Tanzania, yeah. Ikizidi inazidi tu kidogo, ni kama 100,000 ya Tanzania utalipia wewe mwenyewe, lakini mkiwa wawili, ukisema mimi na rafiki yangu ngoja tujipange tuingie huko tuangalie mchongo umekaaje, eh? Haya, itakuwa ni euro 52, kama ni 125,000 hivi. Sasa 125,000 ukigawanya kwa mbili, tuseme laki na ishirini na ngoja nifanye 124,000. Mimi napenda vitu rahisi rahisi. 124,000 ukigawanya kwa mbili ni ngapi? 24 gawanya kwa mbili ni 12, na ile 50, 62. Kwa hiyo mkiwa wawili, either ukijiunga wewe na rafiki yako au wewe na kapo yako, unakuwa unalipa 62,000 hapo kitu. So unaona ni bei rahisi, na hii pesa ni ya mwaka mzima wewe kuweza kuinteract na really really people. Unaona kabisa kuna namba ya simu pale, kuna email, unasoma kazi wanazo zinazopatikana kwenye sehemu yao, kwenye yani zipo nyingi, zipo nyingi jamani. Ni vile tu mambo yamekuwa mengi, yani kazi ni nyingi mno. Ukijaribu kuangalia, ambaye ataingia ndani ndio atakayeweza kutuambia vizuri, lakini mimi naziona hapa ni nyingi mno, nyingi. So jamani, jitahidini muingie humu. Ehe, nitaweka link ya kujiunga hapo. Unaona? Kwa hiyo hapo ni nini? Ni payment. Na hii payment utakayoifanya yenyewe itakuruhusu wewe to create your own profile. Unajua ukisema profile yako inaonyesha wewe ni nani, umetoka wapi, una umri gani, umeolewa, hujaolewa, una watoto, huna, inahusu. Wewe unachotaka si kazi bwana, au connection. Kwa sababu kumbuka, hii sio kazi ya kulipwa. Of course nimeona kuna watu wengine wanahitaji watu wa kulipa at least hata kwa season za summer. Kuna kama moja nimeona kuna hotel iko nje nje porini huko kwenye maji, mnaendesha mitumbwi nini huko, unaona? Kwa hiyo kuna different different types of jobs. More than 50,000 opportunities out there. Hey, unaona? So inakupa wewe hii pesa utakayolipa ucreate profile yako, ujielezee. Host list applications pale feedback, utaona wale watu wote ambao wamekaa na yule host before wameandika nini kuhusu huyo host. Kuna mwingine anakuwa na bad experience, kuna mwingine anakuwa na experience nzuri, si ndio? Kwa hiyo pale utakuwa na opportunity, I mean possibility ya kuweza kuona reviews. Si unajua maana ya reviews? Reviews ni vile watu wanaandika experience zao kutokana na ile kitu wamefanya, kama ni flight, kama ni hoteli, kama ni sehemu wameishi, kama ni family and kitu kingine utapata ni 24 hours workaway support, yani support yao itakuwa pale. Ukipatwa labda umeshindwa ku log in to your profile, wenyewe utawa contact, watakusaidia. 24 hours support team iko pale kukusaidia wewe. Okay? Alafu sasa utafanyaje payment yako baada ya wewe Kujiingiza, kujoin the community ni bure, nini nini, lakini kuweza kuona families au kazi sasa ndio utalipa. Mode of payment ziko nne. Ya kwanza PayPal. Najua wengi mnafahamu PayPal, na kama hauna uingie paypal.com ucreate account pale, unaweza kutransfer money kutoka kwenye M-Pesa account ama Tigo Pesa ama Airtel Money kwenda kwenye PayPal account yako ili uweze kufanya payment kwa Workaway kupitia PayPal account. Ni kuna kitu nimesema hapo, nimesemaje? Haya. Haya, unaona? So kuwa na PayPal. PayPal ni rahisi zaidi kuliko utumie. Haya, ngoja kwanza nimalizie chini. Visa card. Unaona nimeziandika hapo. Visa, alafu kuna Mastercard, alafu kuna Discoveries. Sasa kitu kikubwa hapa nitakachokushauri utumie tu PayPal. Kama huna PayPal account, fungua PayPal account ambayo inatumia email address yako tu na ina app yake. Kwa hiyo utakuwa unaona pesa zimeingia kwenye app na you will be able to do your payment through PayPal account. Okay? After that, you are ready to go, you are ready to mingle. You never know you are going to meet the man or a woman of your life. You never know you are going to meet your destiny helper. You never know whom you are going to meet, my dear friend, my dear brothers and sisters out there. This is just an opportunity giver. You understand? So this is how kitu kingine ni nini? Okay, kwa hiyo ndio hivyo. Workaway nitaweka link hapo chini kama nilivyoonyesha hapo. Si ndio? Jinsi ya kujiunga, it's so easy. Yani ni kama umeweza kujiunga Facebook na upati chochote, basi huku ambako unajua utapata at least exposure, utajiunga mbio mbio na utafanya payment. Mimi sihusiki chochote na hii website, siwajui, hawanijui, nimeikuta tu nikajaribu kuikuletea hapa. Unaona? Ya, nimeikuta nikaamua kukuletea hapa, lakini siwajui, hawanijui, sipati chochote. Labda wewe ndio utapata tu ka opportunity kadogo ka kutoka au kuinteract na watu. Hata kama usipokuja kutafuta kufanya kazi za cultural exchange, you never know, unaweza kuongea na mtu hata ukamwambia kuja kuwekeza hapa, niko hapa Tanzania, niko hapa Kenya, niko hapa nchi hii na hii. If you want to invest in Tanzania in a small business, local business, I am here. You never know who you meet. Unaweza kukuta hapa ndio ukamkuta destiny helper wako, yani yule mtu msaidizi wako ambaye Mungu amemuassign. Na si kwa sababu yuko na pesa au yuko na nini, no, ni kwa sababu utameet, mtainteract, mtaongea, mtafahamiana. Hamwezi jua mtafikishana wapi, lakini niwaambie ukweli, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi, japokuwa sio za kulipwa 100%, lakini kama mtu atakupatia chakula, malazi, mavazi, nini nini, toka tu. Wakati unatoka in the process, kama ni project ya 3 months, 6 months, 9 months, unaona huwezi kujua nini kitatokea within those years. Na at the same time ukumbuke immigration processes ni zile zile. Sasa wewe ndio utaangalia kama visa utakayokupatia ni ya kazi au ni ya nini, ujue payment yake na requirement zake zote kwenye embassy, fingerprint, sijui nini, bla bla bla. Na sasa hivi embassy imehama, visa section imehama kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi. So it's a long process, but this is the opportunity giver. Nimekujia leo na hichi kitu, mimi sita edit chochote. Ni edit kwani nataka nini? Ni edit. Sasa hivi nimeshaongea hapa hivi perere perere perere. Alafu nifanyaje tena nipate muda wa kuanza kuedit kweli? Hivi hivi tutasonga tu, lakini information unaipata vizuri. Alafu nyie mnaonitumia email na messages, nimeona email zenu zote nazisoma, lakini kuwajibu ni shida. Ila mimi siko hapa kukwambia hii hapa ndio kazi itakulipa milioni 500 njoo. Mimi niko hapa kukufungua wewe macho. Kama hivi nimeshaongea kuhusu hii workaway.info. Usinifate mimi tena. Sasa wewe ni kufanya tu payment kule. Ukinifata na kuchaji. Nakwambia nipe 5,000 nikuelezee. Na namba huko Tanzania mahali pangu utakuwa unatuma huko 5,000 tano. Ili nikusaidie mpaka mwisho. Ukitaka nikucreatie profile yako nitakucreatia vizuri, nitakuconnect, lakini you have to pay me because time is money. Hata wewe hutapenda Ukishatoa information hivi alafu tena mtu akufate. Kwa hiyo nimeona message za watu wengi, dada naomba unisaidie, nitoka nimeona YouTube video yako nimepata moyo, nataka kuja Ulaya. Ulaya utakuja tu, lakini you have to work hard, my dear friend, my dear brother, my dear sisters. Mimi sitakwambia huyu hapa njoo, yule pale, wewe ndio utascroll huku YouTube. Unaona hapa, toka nimekaa hapa asubuhi nasoma tu hizi information kwa ajili ya watu wa nyumbani. Si unaona, ngoja, ni kazi, ni muda, time, spending time, you know, you know, you know. Unaona? Yaani hapa information ni nyingi sana. Ngoja niwaonyeshe hapa kwenye logo yao, workaway.info. Find a host, hapo ni kutafuta mtu, how it works, vile inafanya kazi. Nini naandika hapo, play, sijui nini, plus, plan and meet, si ndio? Vyote hivyo utaipata kwenye workaway.no. So thank you so much for listening, thank you so much for watching, thank you so much for subscribing. Na kama uliwahi kuangalia video na ukaandika comment huja subscribe, hebu nenda ka subscribe pale, tufike hao subscribers 1000, tuone vile mambo yatakwenda, sawa? Ah, vibe kama vibe, right? So I love you guys. Thank you so much for bearing with me. And I really feel so bad that I didn't come with the videos kwa sababu sijui ni kuchoka na ile corona ilitupata. Yani basi maisha tu yakawa hivyo, ujisikii vizuri, sometimes upweke unaumwa, unaona eh? But I will really, really, really try to come with work opportunities videos. Only work, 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 money, work, money, money, work, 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 money. Eh? Pesa ni nzuri, usiku ukiwa uko hauna pesa uendi mahali. Si ndio? Ni lazima uwe una pesa kidogo ili kuweza. Tena sasa hivi maisha yalivyopiga watu. Yaani sasa hizi maisha. Maisha sasa hivi. He, kasheshe. Hata niage maana naona naaga siendi, naaga siendi. Na mimi nami. Sawa basi, niwatakie jioni njema, niwatakie kila la heri. Swali ukiuliza, uliza kule kwenye video. Hii namba nitakwenda kuifunga sasa kwa sababu kuna video messages zaidi ya 500. Unaona, naona nitaifunga kwa sababu siwezi kuwajibu wote, lakini ukiuliza pale kwenye video ni rahisi mimi kujibu kwa ajili ya watu wengine pia. Tu tuna engage kule. Hii namba nitaifunga, mtamuiona tena online kwa sababu haisaidii. Kila mtu anakuambia dada nisaidie, dada nisaidie, dada nisaidie, dada nisaidie. Jamani, unaanzaje? So guys, I love you so much. Ngoja niage sasa ya mwisho. Sirudi tena. Thank you so much for watching. Thank you so much for listening. It's me again. Sasa hivi sio opportunity, sio home girl tena, ni home mama, kwa sababu miezi imepita, sijakuwa mzuri kwenu kuendelea kuleta videos. Ah, tabia mbaya jamani. Ila nitajitahidi, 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 nitajitahidi. Stay tuned for it. So, thank you. Bye bye. I love you. I love you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye.